Mabwanga, Mr. Bwaga, wewe nilishawahi kukupa thamani ya siku 3 hukuifanyia kazi, na nilikuambia mapema kwamba iheshimu sana siku 3, heshimu sana jasho la mwanaume mwenzio. Wewe hukufanya hivyo. Leo mchumba wako amelala kwa utovu wa nidhamu, kwa ringi ya umbile lake na kusahau mbegu za mwanaume lijali. Leo amelala pale. Sasa nitakukumbusha mjomba, mkikaa vikao vyenu na kuhakikisha mmezika salama salimini, nendeni katika vikao vyenu, waiteni wazee wenu, waambieni kwamba marehemu anatakiwa kufanyiwa 40. Maana yake ni kwamba asije kunisumbua kule tuendako. Kingine, sio kila msiba unayoletwa msiba ukajua Mungu ameidhinisha. Kuna baadhi ya misiba sisi ndo tunafanya. Uhusika wa mchumba wako, mimi ndo mhusika mkubwa. Mamae.
Samahani kaka, mimi ni mgeni katika hiki kijiji, nimepotea.
Wewe nikusaidie nini?
Naomba kufika kwa Bagia.
Kwa Bagia? Bagia ambaye shonzika kitambo sana. Bagia gani unazungumzia wewe?
Najua ni kweli Bagia kafariki, ila nahitaji kufika kwake.
Kwa Bagia ni huku.
Samahani kaka, vipi umeoa?
Wewe, nimekwambia kwa Bagia huku.
Sikia wewe binti mrembo, kawaida ya kijiji chetu kila mtetea anayeingia hapa huwa analetwa kwa jogoo mpandaji. Hivyo basi hapa sio sehemu salama. Naomba tuelekee geto tukacheki picha za kizungu.
Mimi ni mgeni hapa kijijini, na usitumie nguvu sana kunipata mimi, kwani mimi ni mlaini sana zaidi ya pweza. Tunaweza tukaenda.
Karibu sana mjomba. Asante. Kama nilivyokuambia, sisi tumezika leo leo, na tumefanya hivyo kwa sababu mwili wa Bagia ulikuwa unabadilika kadri muda unavyozidi kwenda.
Mimi nafahamu kila kinachoendelea na nimekuja kumchukua Bagia nirudi naye nyumbani.
Kumchukua kivipi? Sijakuelewa mjomba.
Utanielewa tu. Wewe bado ni mtoto mdogo. Utanielewa tu.
Mjomba, mjomba,
Wewe nani?
mimi ni Bagia. Mjomba, naomba unimalizie 40 yangu, matanga yangu yapite mjomba, huku niliko nateseka sana.
Ya Mungu, mtu wangu kadogo amelala wapi huyu?
Unajua nini we binti? Una kitu kikubwa sana na utafika mbali kwa michezo uliokuwa nayo, kwani si tumezoea kuiona kwenye picha tu za wenzetu.
Usijali bwana, ni wewe tu, bado nina michezo mingi sana. Kama utaniruhusu nitafanya hivyo.
Hii tabia umezoea kwangu. Hivyo naomba nitoe fundisho kwako kuwa huwezi kutoka hapa pasipokuwa na 150,000. Mpuuzi wewe.
Lakini si nishakuomba msamaha. Nimekuambia hivi, hii tabia mimi siwezi kujirudia tena.
Sawa, niko tayari kukubalia msamaha wako. Hao watu wako na hao watu wako analipia nani hao? Nisubiri hapo hapo utaona. Mungu aliumba maboga ni Mungu huyo aliumba sisimizi. Na kuomba Mungu akuchukua kwa idhini yake, kwa dua yako.
Maisa mpenzi wangu, mbona umezingua sana jana? Na hali ya kuwa unajua kabisa kuwa msibani ni sehemu pekee ambayo tunapata nafasi ya kukutana mimi na wewe. Sasa jana umeniambia nitangulie chooni, nimekaa muda mrefu na nigandisha. Unategemea nini? Msiba wa jana ndio itakiwa tupate nafasi ya mimi na wewe kukutana, na nilishatangulia chooni kama kawaida yetu tunavyofanyaga. Sasa jana ndo nini umefanya?
Hivi Chris, utakuwa lini kwani? Utambui kama mimi ni mke wa mtu? Haya mambo ya kukutana chooni haya, mimi naomba bora yafe. Yaishie hapa, sitaki tena.
Eti wewe mwanzo na mwisho. Halafu utambue kabisa kuwa mumeo anahusika 100% kifo cha Bagia.
Unasemaje wewe?
Kupotea kote kwa mume wako yupo kwa Bagia. Wewe unamheshimu kwa kipi?
Nampenda sana mume wangu. Sijui unanielewa eh?
Ukirudi nyumbani kamuulize unalia nini. Na kuna matanga hapa karibuni, kama sio kesho, kesho kutwa. Na hiyo ndio nafasi ya pekee ya mimi na wewe. Kama kawaida yetu chooni, nikitangulia unakuja, ukitangulia nakuja. Usizingue. Sawa?
Sawa.
Nadhani umenielewa.
Sawa, nimekuelewa.
Haya, sawa.
Samahani kwa kuvamia asubuhi hii.
Usijali. Hiyo ni tamaduni kwa kila Mwafrika na Mtanzania. Kwanza salamu kila itwapo leo. Kwa hiyo wewe haujanikosea mimi.
Tulipokuwa msibani ulisisitiza sana swala la 40, jambo ambalo linaleta maswali mengi sana ndani ya kichwa changu. Kwa nini unasisitiza 40 hali ya kuwa wewe sio ndugu?
Mimi ni jirani yenu nyinyi. Kwa hiyo ninayo haki ya kusisitiza jamaa yenu afanyiwe 40. Lakini kingine mpendwa, mimi nikuulize swali. Mtoto akitaka kutoka nje baada ya kuzaliwa ni siku ngapi anatakiwa atoke nje?
40.
40. Mwizi kabla ya kukamatwa na siku ngapi, na ile siku anaokamatiwa inakuwa ya ngapi?
40.
Mwanadamu akifa kisha akazikwa anatakiwa kusaulika kwa siku ngapi?
40 pia.
Sasa hapo unatakiwa kujua kwamba kuna karibu kati ya 40 Umejifunza nini kati ya 40 na ukaribu wa Mungu?
Oh. Nakutakia siku njema. Maisa mke wangu. Nini sasa? Please Maisa, tafadhali. Please mke wangu, kitu gani kinakutatiza? Kwa nini usinipigie simu mke wangu?